Kwa wale ambao wasiofahamu, ni mzozo ambao una mwingiliano wa mataifa yenye nguvu ya nje kama vile ya kikanda. Ni lazima watu wafahamu hiyo, kwa sababu ukiangalia kuna kuja vikosi vingi. Tanzania inakuja inashindwa, Kenya inakuja inashindwa, nini inakuja, lakini sio kwamba wanashindwa, ni siasa inayotekelezwa, kwa sababu kuna kama jeshi la Kenya haliwezi kuja lipambane hapa bila kushirikiana na MONUSCO. Kuna jeshi la Uganda UPDF ambalo liko Beni linapambana na wapiganaji wa ADF ambao wanahusika na mauaji. Kwa hiyo ukiangalia huu mzozo wa Kongo si mzozo ambao kwamba ni utatatuliwa kijeshi, ni kidiplomasia, kwa sababu ingekuwa nguvu za kijeshi ni hapa Kongo ndio kumekuwa nguvu za kijeshi ambazo hazijawekwa sehemu nyingine. Hata nyinyi wenyewe mkiangalia kwenye taarifa jeshi wa Umoja wa Mataifa, ndege za kivita, silaha za kivita, kila mmoja anakuja hapa na silaha zake. Sasa hii kundi ya watu kama wangapi ndio imeweza kushinda hawa wanajeshi?
Malivika,
Haiwezekani.
Malivika, kwa sababu kuna hiyo imani kwamba mzozo unaweza ukabadilika kidiplomasia, lakini hatua kama hizi zimeshawahi kufanyika huko nyuma, lakini hazikuzaa matunda yoyote. Wananchi wenyewe bado wana imani kama ambayo unaizungumza, ama serikali na lake, wananchi wana yao.
Asante. Yani umeuliza swala nzuri ambalo kila mtu anajiuliza kwamba je, diplomasia zitaweza? Wengine wanasema hamna. Kuna mikataba ambayo ilisainiwa Addis Ababa miaka sijui ngapi imepita. Hii mikataba walisema kwamba huwezi kuweka muasi wa nchi nyingine katika taifa lako. M23 ilikuwa imewekwa Uganda, imewekwa Rwanda, lakini hawakukamatwa. Ukiangalia kuna mataifa mengine yanaweka makundi ya waasi, lakini wanalazimisha Kongo kutekeleza makubaliano ambayo nchi nyingine wanashindwa kuzilazimisha kwa utekelezwaji. Wananchi kwa upande wao wanasema kwamba wameona kwamba ni lazima serikali ya Kongo yenyewe itafute suluhisho kwa hili tatizo, kwa sababu mataifa ama wageni hawataleta suluhisho. Umoja wa Mataifa una hapa zaidi ya miaka 20. SADC imekuja, East Africa imeingia, hakuna suluhisho. Na ukiangalia mwenyewe hata wanaweza kuleta wanajeshi wa Kenya kama 100 watamaliza hii vita, lakini siasa hii siasa ndio inaingilia kwamba ioneshe kwamba hao wanajeshi wameshindwa. Ndio wananchi wanaona kwamba huu mzozo ni mchezo, ni mchezo wa kisiasa na kibiashara unaofanyika sehemu fulani, hawataki kuambia watu ukweli. Ndio sababu lazima viongozi wa Kongo ama rais wa Kongo na wananchi wenyewe waungane ili wamalize haya matatizo, wasitegemee kwamba suluhisho itatoka mbali. Na wanasema kuna mazungumzo ya Angola. Haya mazungumzo ya Angola wanasema kwamba italeta tu tatizo kwa sababu kuna upande mmoja una... Yes.
Nasema asante, shukran sana kwa kutupa taswira na yanayozungumzwa na hao raia wa Kongo. Nasema asante.
Asante sana.
Dr. Githua, umemsikiliza mwandishi wetu wa Goma namna ambavyo ameiweka taswira namna ilivyo. Makubaliano haya ya kusitisha vita yanaonekana kama yalikuwa ya makundi ya waasi na wanajeshi wa serikali kujipanga kwa mashambulizi zaidi, au ni imani tu imekosekana?
Asante kwa swali lako. Kwa maoni yangu ni imani imekosekana kwa sababu hapo awali walikuwa wamesema wote wataleta kwa kizungu huwa tunaita ceasefire, lakini walipoweka sahihi katika huo mkataba wa ceasefire, jeshi la Kongo likaanza kuwashambulia hawa M23. Sasa M23 wamekuwa wakilalamika kuwa njia ya kuwavuta katika meza ya mazungumzo ni njia ya kuwadanganya. Wanapofika pale wakiweka silaha zao chini, kukiwa na ceasefire, jeshi la Kongo wanajipanga, wanaleta mashambulizi. Kwa hivyo ni kutoaminiana ndio shida kubwa wanaopitia wakati kama huu. Kwa hivyo kwa maoni yangu, ili hivi vita viweze kuisha, ni lazima pande zote mbili zilete kuaminiana. Lazima kuwe na kuaminiana. Ikiwa hakuna bunduki ambazo hakuna mashambulizi yatafanyika, pande zote mbili waweze kukomesha vita hadi makubaliano na mazungumzo yaendelee. Ni kukoseana, ni kutoaminiana ndio imeleta hii shida ambayo tunaona wakati kama huu.
Naam, nafikiri tuelekee kwake Bwana Lusungu kwa kifupi sana tu. Kenya imewahi kujihusisha katika kutafuta suluhu ambayo ni kuleta amani ndani ya DRC, lakini ikashutumiwa kwamba inashirikiana na pande moja husika na ikalazimu iondolewe au iondoke isipate aibu zaidi. Kipi kingine kiweze kufanyika hasa unapozungumzia jumuiya nzima ya Afrika Mashariki na walinda usalama ambao wanaelekea mara kwa mara DRC, lakini inakuwa vigumu kuweza kutimiza wajibu wao?
Naam, ni kweli tumeona hiyo taarifa kwamba majeshi ya Kenya walishindwa kuleta lile ambao liliazimia jambo la amani, na tuliona vikosi vile vilirudi na malalamishi makubwa imeonekana kama wamekosa ushirikiano mkubwa pale Kongo wenyewe, na kwa kiasi kikubwa sana imewafanya wafeli kutimiza lile lengo. Lakini kiujumla kabisa kwa jinsi ambavyo mzozo nauona kama hata kwenye hii ceasefire kwa mfano ambayo imefanyika, malalamishi yamekuwepo kwa sababu M23 pamoja na kikundi ambacho kimetengenezwa cha AFC wao walilalamika kwamba hawakuwa sehemu ya mazungumzo yale, na wakati mwingine ukiwa unafanya ceasefire na ukikwepa kuweka kikundi cha kiasi kwenye mazungumzo, maana unatarajia yale mashambulizi yatarudi. Ndio maana tumeona mashambulizi yakiendelea ndani ya jimbo la Kivu Kaskazini, baadhi ya maeneo kama Walikale wameshambulia, lakini pia kumekuwa na vurugu, hata jeshi la Kinshasa lenyewe limewashambulia katika baadhi ya maeneo kama Lubero na Masisi. Kwa hiyo kiujumla nadhani lazima itafutwe mbinu nyingine ya ziada hasa ya kidiplomasia. Nami ni muumini kabisa kwamba pengine nguvu ya mabavu haya majeshi haitofanikiwa katika mzozo wa Kongo ambao unaendelea.
Asante sana Lusungu. Na basi katika kuendesha mjadala huu pamoja na wenzangu Nimrod Taabu akiwa Citizen TV, Kenneth Bwire yuko VOA, nami ni Ivona Kamuntu wa Azam TV. Tutarejea baada ya muda mfupi.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
There are so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Ninakukaribisha kutazama Kisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Afrika.
Hili ni jarida la wikendi. Unatazama jarida la wikendi. Tunajadili hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na sasa nampisha Nimrod Taabu.
Naam, asante sana Kenneth. Moja kwa moja mtazamaji, tuangalie mvutano ndani ya DRC na ni kwamba mwisho mwa mwezi Novemba serikali ya DRC na ile ya Rwanda zilitia saini stakabadhi ambazo zina umuhimu wake mkubwa katika juhudi za kudumisha amani katika eneo la mashariki ya DRC. Juhudi hizo zikiongozwa na taifa la Angola tangu mwaka 2021, waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda waliteka maeneo mengi ya DRC mashariki na kusababisha maelfu ya watu kutoroka kwao. Na mnamo mwezi Agosti, Angola iliongoza juhudi zingine za kuleta amani, ni muda tu ili kujaribu kutuliza hali. Ila tangu wakati huo na mwishoni mwa mwezi Oktoba, waasi hao wamekuwa mbioni tena na kuendelea na mashambulizi licha ya ukiukaji wa makubaliano na kusitisha mapigano kwa muda. DRC na Rwanda zinaendelea na mazungumzo chini ya uongozi wa Angola. Mwanzoni mwa mwezi Novemba, mataifa hayo mawili yalizindua kamati ya kuangazia ukiukaji wa makubaliano ya kusitisha vita. Na hapo wiki jana naarifiwa kwamba taarifa zinazotokea sehemu za Angola ni kwamba mawaziri wa masuala ya kigeni wa Rwanda na vilevile DRC waliafikiana kuhusu mikakati ya kutoa mwelekeo kuhusu jinsi majeshi ya Rwanda yataondoka katika sehemu za baadhi ya DRC. Hakuna maelezo zaidi kuhusu hatua itakayofuatia mpaka kufikia sasa. Na mwisho tu ni kwamba kwa zaidi ya miaka 30 eneo la mashariki ya DRC lenye utajiri wa madini limekumbwa na vita na misukosuko, huku wananchi wakipoteza maisha yao. Wengi wanalazimika kutoroka, huku juhudi kadhaa za kuleta amani vilevile zikiendelea kugonga mwamba katika eneo hili la DRC. Ndio mwisho Wa jedwali letu, hebu tusikize kauli za wananchi zinasemaje.
DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, imekuwa na mgogoro kwa miaka mingi sana. Na mgogoro wa DRC unarejea tangu zama za wakoloni. Utakumbuka kulikuwa na Wabelgiji pale, kulikuwa na watu gani, watu au mabeberu wa Ulaya wengi sana wameshapitia pitia pale. Na DRC inavyojulikana kama taifa kubwa zaidi katika Afrika, lakini si ukubwa tu, lakini kwa rasilimali nyingi. Kwa hiyo tangu zama hizo za ukoloni ule upokaji wa mali za DRC umekuwa na kiwango cha juu, na wananchi wa kawaida wameendelea kuishi kirofa. Nao sasa wanachokifanya ni ile kwamba tu basi waweze kuhangaika hangaika kwa ajili ya maisha yao ya kila siku. Sasa kama nilivyosema kwamba historia yake ni ya muda mrefu na inaonekana kabisa DRC damu ya Patrice Lumumba aliyekuwepo kiongozi wa kwanza wa DRC huru ilivyomwagwa, basi hiyo dhambi hiyo damu inaendelea kulia mpaka leo, kwa sababu aliuawa kikatili sana, na tangu hapo ile nchi haijapata kutulia. Na ukumbuke kwamba alivyoingia Mobutu Sese Seko, basi aliendeleza siasa zake za kibaguzi na upendeleo na uporaji. Tukumbuka mali nyingi sana amepora, na yeye akawa ni Mfaransa au ni mzungu mweusi anaishi katika Afrika. Sasa katika hali kama hiyo huwezi kutarajia kwamba Kongo inaweza ikatulia, lakini tatizo la Kongo, ukiacha ukweli kwamba ni la Wakongo wenyewe kwanza katika kulitazama na kulitafutia suluhu, lakini tatizo la Kongo ni tatizo la Waafrika. Kwa hiyo Afrika tukizungumza katika Umoja wa Afrika AU, lakini pia umoja huu wa kikanda tunaona sasa hivi na wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanao wajibu wa kimsingi kabisa wa kuingilia na kusaidia kuhakikisha kwamba DRC Congo inarudi katika hali yake au inaonja amani, maana haijawahi kuwa na amani katika kipindi chote cha ukoloni mpaka miaka ya 60 ilipopata uhuru mpaka leo haijapata kuwa na amani. Kwa hiyo nadhani sasa wakati umefika wa Afrika tujitambue, tuone kwamba tatizo la ukabili wa Kongo si la Wakongo, ni la Waafrika, na tusitarajie kwamba wazungu hawa wanaweza wakaja kufanya lolote la maana kuzima migogoro na vurugu zote au uporaji unaoendelea pale Kongo, kwamba wao kufadhili pale vikundi vya vurugu vile, kupeleka waasi, kuwapa silaha na mambo mengine kama hayo, kwao ni nafuu sana, kwa sababu hao wananchi wenyewe wataendelea kugombana, wale wa ndani ya nchi na wale wanaotoka nje wataendelea kuvutana, wakati huo wao maslahi yao yakiwa yanaendelea. Kwa hiyo sasa cha msingi ni kwamba Waafrika wajitambue, Wakongo wenyewe kwanza wajitambue, wawe na viongozi makini wa kujua kwamba ile ni nchi wanaopaswa kuiongoza na wananchi waweze kunufaika. Lakini pili, Waafrika kwa Waafrika wetu lazima tutambue kwamba DRC Congo ni Afrika, wanaokufa pale ni Afrika, mali inayoporwa ni Afrika na mambo mengine kama hayo. Sasa hivi unasikia kuna jengwa reli kama hiyo ya kutoka Angola ije mpaka DRC kusini kule ije mpaka Zambia na pengine ifike mpaka huko Tanzania. Wamarekani huu ungwana na hii roho njema wameitoa wapi? Ni kwa sababu wanajua kuna nini Kongo. Rasilimali nyingi sana madini katika dunia sasa hivi inatazama Kongo, hasa madini ya kimkakati ambayo inaenda sasa kuondoa haya masuala ya kutumia mafuta na nini kwenda kwenye kuendesha viwanda, magari na mambo mengine mengi kutokana na hayo madini. Tatu, mimi nadhani Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki inao wajibu wa kusema huyu ni mwanachama mwenzetu anapata shida, tuingie tumsaidie. Tumeona Tanzania kwa kupitia ule mgongo wa majeshi ya Umoja wa Mataifa iliweza kuingia pale, imefanya kazi nzuri sana kupambana na wale waasi wa M23. Kwa hiyo moyo kama huo wa kujitolea, moyo kama huo wa ukombozi tunapaswa kuendelea nao. Tanzania imefanya kazi kama hiyo Mozambiki, imefanya kazi kama hiyo Angola, South Africa, kote huko Zimbabwe imefanya. Hatuoni kwa nini Kongo hiyo isiwezekane. Kwa umoja wetu Afrika tunaweza tukamaliza matatizo ya Kongo.
Mimi jambo langu ni moja tu. Hakuna mgeni atakayeweza kurejesha amani DRC. Hili ni jambo lao wao wenyewe. Wale ni Wakongo, watoto wa baba mmoja, watoto wa mama mmoja. Wamekubali kuishi kwa ugomvi, lakini wakiamua wanaweza wakaishi kwa amani. Kwa hiyo mimi nasema mamlaka za Kongo, kuanzia serikali iko madarakani, Rais Tshisekedi nadhani, na wapinzani wake wakae chini wazungumze, wahusishe vikosi vyote vya waasi na nini, wazungumze, wazungumze, wazungumze mpaka watakapofika mahali Wakaelewana. Na mazungumzo haya yanaweza akachukua muda mrefu. Nakumbuka Burundi wamechukua muda mrefu mpaka kuja kufika pale walipo, mpaka wanakuja kubali kupokezana vijiti. Alianza Ndayishimiye pale, baadaye sijui akaja nani, baadaye akaja akaingia marehemu Nkurunziza. Sasa hivi wanaendelea vizuri, wanaendelea na serikali zinaingia na kuondoka. Mimi niseme tu DRC wanataka, wakitaka wanaweza wakaamua, wakakaa chini, wakazungumza, wakasema hii ndio nchi yetu na nini. Lakini wakiendelea kila mtu kuwa na rafiki yake ambaye anaweza akampa bunduki kubwa zaidi kuliko mwenzie, wataendelea kupigana mpaka mahali ambapo hapana mwisho. Kwa hiyo mimi nasema suluhu ya DRC inapatikana ndani ya DRC wenyewe. Hata nchi ambazo zinakwenda pale kwa ajili ya kusuluhisha, najua nchi za maziwa makuu na Tanzania ni sehemu mojawapo. DRC wameomba wanachama East, nani Afrika Mashariki wapo, hata kama wanafikiria kwamba wanataka kuwasaidia katika amani. Hizi jumuiya za kikanda SADC, nchi za ukanda wa maziwa makuu, EAC, wawashawishi wenyewe kukaa na kuzungumza na kuelewana. Tanzania haitakwenda pale kuleta amani Burundi kwa sababu si sehemu yao. Maana mwishoni mwa siku kila mmoja atasema huyu amesema hivi, huyu amesema hivi. Kwa hiyo wao wenyewe watafute suluhu wao wenyewe, wataipata na watakuwa na nchi nzuri kama ambavyo wangetamani iwe.
Nam ni maoni ya baadhi ya wanajumuiya ya Afrika Mashariki katika mjadala wetu wa leo. Dr. Githua, wacha nije kwako, kwa kuwa kwamba M23 tangia awali walionyesha masikitiko ya kutokushirikishwa kikamilifu katika kusaka amani kwa njia ya diplomasia, na kwa kuwa hakuna shaka wachambuzi mnasema kwamba njia pekee ni ya kidiplomasia, lakini ilishawahi kutoka kauli ya Rais wa Rwanda Paul Kagame, atakayemaliza mzozo wa DRC ni DRC mwenyewe. Felix Tshisekedi anataka nini?
Asante kwa swali lako. Ukisikiza Rais Kagame akisema vile ni kwa sababu kwa maoni yake anaona kuwa huwa anamlaumu, anashutumu serikali ya DRC kuwa wao ndio wamekubali kikundi cha FDLR wakae kule ndani. Kumbuka kikundi cha FDLR wanashutumiwa kuwa ni wale ambao walikuwa kile kikundi cha Wahutu ambao waliweza kufanya kitendo cha unyama mwaka 1994. Kwa hivyo Kagame huwa anasema DRC wakiondoa kile kikundi kule, wakikikataza kuwa na mahali pa kujilea, ile jeshi ikiondolewa, Rwanda hawatakuwa na shida na DRC. Kwa maana mara kwa mara Kagame huwa anasema DRC ndio wako na suluhu la ili shida. Na suluhu kwa upande wake, kwa maoni yake, ni kuwa wale FDLR watolewe pale ili Rwanda isiwe na hofu ya kuwa hawa wanamgambo hawa wa majeshi wanapanga kugeuza serikali kule Rwanda ama kujaribu kuleta maafa mengine mabaya kama yale yaliyopatikana pale awali.
Naam. Kwa Bwana Sum, kwa kifupi sana kabla ya tuende kwake Kenneth akiwa na swali pia. Je, Umoja wa Afrika una jukumu gani katika kutafuta suluhu ya malumbano kama haya?
Ni vizuri kwamba tumeona hata sasa Angola ambavyo ameendelea na hiki kitu ambacho tunakiita Luanda process, kwa maana kwamba huu mchakato unaoendeshwa na Angola kwa kiasi kubwa sana umepata baraka kutoka AU, na tunadhani ni jambo zuri kwa sababu jumuiya ya Afrika ndio yenye jukumu pengine kubwa zaidi kuliko hata hizi jumuiya ndogo ndogo, na mpaka sasa tunaamini kwamba kutia baraka kwenye mchakato wa Angola ni hatua kubwa sana, lakini pengine hatua za ziada zinaweza zikachukuliwa kwa sababu inapotokea kama hivi makubaliano yanafanyika kisha yanavunjika, tunatarajia kauli kutoka juu, lakini pia tunatarajia pengine kuona mazungumzo ya ziada yanatengenezwa, kuona tunafika fursa, tunatumia fursa hii kuweza kutatua mgogoro ambao ulipo. Kwa hiyo nadhani AU bado ina nafasi kubwa, lakini ni vizuri kuweka muktadha kwamba mpaka sasa imetumia nafasi hiyo kuipa sapoti juhudi ambayo imeendeshwa na Joao Lourenco pamoja na serikali yake kwenye mchakato mzima, hata kukutanisha mawaziri wa Rwanda, Kongo pamoja na Tete Antonio waziri wa Angola. Ni mchakato ambao AU wameutoa baraka, wameupa baraka. Nadhani bado nafasi kubwa, lakini kwa sasa wameshiriki kikamilifu.
Githua, matumaini makubwa ya wananchi wa DRC ni kwa Marekani. Amekuwa Angola, Rais Joe Biden amekutana na Lourenço, amekutana na Felix Tshisekedi. Taarifa ya White House imesema wamezungumzia pia masuala ya amani. Marekani imekuwa ikishutumu Rwanda, imeamuru Rwanda mwezi uliopita kwamba iondoe wanajeshi wake nchini DRC. Makubaliano ya kusitisha vita yalikuwa kati ya Rwanda na DRC. Je, ziara ya Biden kwa namna yoyote anapoketi na hawa viongozi wote inaweza leta tofauti yoyote mashariki mwa DRC?
Huenda ikaleta manufaa mengi kwa sababu kitu cha kwanza, kumbuka taifa la Amerika lina ushawishi mkubwa sana katika dunia, na njia moja ya kukomesha hivi vita ni pia kuongelesha serikali ya kama DRC, kuwaambia fanyeni hivi, tuondoe, ondoeni kikundi na tutawapatia msaada. Na njia nyingine, kuna lugha ambayo Biden anaweza tumia aweze kuwashawishi waache zile vita. Pia upande mwingine, kumbuka Kagame pia amekuwa akijaribu sana kuinua ushawishi wa taifa la Rwanda, na taifa kubwa kama Amerika likiweza kuwapatia mawaidha kuwa hata nyinyi jaribuni, mjaribu mkomeshe hivi vita, lazima pia Kagame atasikiza. Mara kwa mara taifa kama Amerika ikiingilia vita kama vile, huwa tunaweza pata matumaini mazuri, ilhali tu mradi tu au marais wawili pia waweze kusaidiwa kwa njia nyingine. Watasema tutakomesha hizi vita, lakini na sisi tusaidieni ulinzi wetu tuweze kupata ulinzi mkamilifu. Kwa hivyo naona hii ziara inaweza uende kaleta manufaa mengi sana.
Pole Ivona, endelea.
Sasa Lusungu, kwa ufupi sana kwa sababu muda hautupi mkono. Kwa kuwa kwamba kulikuwa na imani kwamba Marekani ingeweza kuingilia na mambo yangekuwa tofauti, lakini imani hii imekuwepo. Sasa Biden anaondoka licha kwamba amekutana pale, lakini kuja kwa Donald Trump kunaleta picha ya tofauti kwenye mgogoro huu.
Kuna uwezekano mkubwa sana ikaleta picha tofauti, na bado Marekani wamekuwa na sauti mpaka sasa. Tuliona juzi walikemea Rwanda wakidai kwamba inabidi watoe vikosi vyao, lakini pia inabidi watoe baadhi ya silaha zao kama zile surface to air missile ambazo ziko pale Rwanda, na kuwaambia vikosi vya M23 watoe kitu tunaita GPS disruptor. Kwa hiyo kwa kiasi kubwa wamekuwa na sauti kubwa sana Marekani, na ninaamini kwa huu mchakato ambao unaendelea pale Angola ambapo Biden amekwenda, regardless ya kwamba inaonekana pengine Trump hatakuwa na muda sana na Afrika, lakini naamini bado atakuwa na uwezo wa kusema chochote, kwa sababu sitaki kuamini kwamba Marekani ataisusa kabisa dunia kwa kiasi kikubwa sana. Bado anatamani kushiriki kwenye mijadala kama hii, kuona tunapata njia gani. Kwa hiyo naamini bado utawala wa Trump utahakikisha unatoa majibu ama unatoa maoni juu ya mgogoro ambao unaendelea.
Sasa Nimrod.
Naam, kwa kumalizia kwa sekunde moja tu, pengine ni taifa ambalo DRC lina madini mengi sana, lakini kwa sasa hivi linasambaratika sana katika masuala ya kiuchumi na maendeleo. Lingekuwa umbali gani katika masuala ya maendeleo kama si matatizo kama haya? Kwa kifupi sana.
Kama sio matatizo haya, DRC ingekuwa tuseme ingekuwa ya pili Afrika baada nyuma ya kama Afrika Kusini, ingekuwa imekuwa na maendeleo makubwa sana, yana madini na rasilimali kubwa sana ambayo ingesaidia bara la Afrika nzima.
katika Naam. Asante sana. Basi mtazamaji, tunakomea hapo kwa leo. Asante sana kwa kutazama. Natoa shukrani za dhati kwake Daktari Edgar Githua, ni mhadhiri na vile vile mchanganuzi wa masuala ya kidemokrasia na vile vile kimataifa. Pia anasema shukrani za dhati kwake Austere Malivika na Bwana Lusungu, na pia anatoa shukrani za dhati kwa wenzangu Kenneth Bwire kutoka Sauti ya Amerika Washington DC, na mwenzetu Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Dar es Salaam Tanzania. Hadi wikendi ijayo, basi tunasema kwaheri.
Tangu mwasa tangupa nafasi kwamba arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ajirudi.
Agora o que é que eu estou a recordar sobre o ataque? É para a recordação que eu estou a ver sobre aqueles agentes.
Capturado com essas terroristas. Nunca, nem comunicação dela não tem.
Então, pus-me a faca dele aqui onde vocês estão a ver. Estão a ver este risco aqui. Pus-me. Cortou-me a primeira vez.
Nirimo orupi khove na samarupele hikhove nirimo momo nirimo ovuvelia.
We will help ensure stability in eastern Syria, protecting any personnel, our personnel, against any threats, and will remain our mission against ISIS.
The PRC is the only country in the world that has the intent and increasingly the capability to change the rules-based international order.
Kennedy Center honor is bestowed upon people who do just that, the trailblazers.
Te amo, Doncic. Te amo con tutto il cuore.
Lost his balance on the bike. His foot slipped off the peg, and it caused him to have to grip the handlebars, which caused the bike to accelerate at a rapid speed.
Obviously, this year was a year with an important election. The elections were clearly the story of the year, and polarization is the term that has been used by everyone.
Leurs Excellences, Capitaine Ibrahim Traoré, président.
Ce que nous dénonçons aujourd'hui, c'est l'accord qui permet bien sûr aux forces françaises.
Pour le mix de...
On peut maintenant appliquer le protocole.